Habari, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu ya Mautundu Online, subscribe chini ya video hii na hautopitwa na habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sakata la mwanadada Aliyah pamoja na Zuchu tunaweza kusema limefikia mahali pabaya kwa sababu limeweza kumfikia mzee mzima Juma Lokole. Na kama tunavyomfahamu Juma Lokole ni mwanaume ambaye anakuza mambo hata kama jambo lenyewe ni dogo, kwake yeye hana jambo dogo. Tumeweza kuona katika watu ambao wameweza kumwomba ushauri Juma Lokole, anawapa ushauri ambao sio mzuri kwa upande mwingine na sio mtunza siri, anaweza akalianika popote anapojisikia. Na kwa mwanadada Aliyah siku ya leo ameamua kumtafuta Juma Lokole na kuongea naye mawili matatu kuhusiana na hilo sakata lake na Zuchu, na aliweza kumwambia ukweli wote kuhusiana na hilo jambo alilozusha kwamba ni mjamzito na huu ujauzito ni wa Diamond Platnumz, na ameweza kumwambia Juma Lokole kwamba pale alifanya tu kiki ili aweze kuonekana bora kuliko Zuchu, maana amesikia sikia fununu kwamba Mama Dangote ameweza kumkubalia Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi wapo kwenye maandalizi ya ndoa, na yeye Aliyah anadai kwamba alifanya hivyo ili kumharasi Zuchu aweze kumuona mwanaume wake ni kiruka njia au ni kicheche na aweze kuachana naye, hata ikiwezekana aweze kuondoka katika record label ya Diamond Platnumz. Na tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine Zuchu amekuwa ni mwanadada ambaye ni mvumilivu licha ya vitu vyote anavyoviona vinavyoendelea katika mitandao ya kijamii, mengine wanakuta watu wamemfikishia na anachukulia tu easy. Tukirudi kwa Juma Lokole, Juma Lokole baada ya kuomba huo ushauri na mwanadada Aliyah, alionyesha kwamba amemkubalia na atalifanyia kazi. Sasa basi hamna anayejua Juma Lokole atalifanyia kazi kivipi na atamsaidiaje, kwani Juma Lokole amekuwa ni mwanaume ambaye hakuna wa kumwamini, kwani anaweza akatoa hiyo siri, na hata hivyo hii siri imeshavuja na imeshasambaa katika mitandao ya kijamii kuwa mwanadada Aliyah kwa sasa hivi ameweza kushirikiana na Juma Lokole. Wewe kama shabiki, tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification na kushare video hii.